Kwa majina yangu naitwa Mary Wafula kutoka kituo cha Kwenet, parokia ni ya Moi's Bridge, Diocese ni Eldoret. Tuna furaha kubwa sana, tumefurahi ni kwa sababu tunataka kumkaribisha bishop wetu akaweze kuwasili hapa kwetu Moi's Bridge. Tuko tuna furaha ya ajabu, tunamshukuru Mungu, hasa mimi pamoja na familia yangu sijawahi ona sherehe kama hii, lakini nashukuru sana Mungu ni kwa sababu tangu nisaliwe mara ya kwanza kumpokea bishop wetu.
Tunafurahi sana sisi kutoka Chepterit Parish tukiongozwa na Baba Taroro, tunasema ni asante kupokea baba askofu wetu Dominic Mengich. Tunataka baraka kubwa kutokea yeye kutoka hapa baharini Moi's Bridge. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Abigail Mahindu, Chair Lady wa Diocese of Eldoret CWA. Siku ya leo tuko na furaha kama wamama, wazee, vijana, Wakristo wote wa tabaka mbalimbali. Tumekuja kumngojea kiongozi wetu, baba wetu Askofu Dominic Mengich. Tunamngojea kutoka Lodwar ili tumkaribishe, tumpeleke katika jimbo letu la Eldoret. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa siku hii ya leo, kwa maana tumekaa miaka 2 bila askofu. Maombi yetu na sala zimefanya Mungu ametuonekania, tumepata kiongozi mpendwa ambaye tunamwombea afya ya mwili na roho. Mungu azidi kumuongoza katika maisha anapoanza safari yake ya kuongoza jimbo letu la Eldoret. Asanteni na Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wanaume wa Katoliki, leo ni siku yetu ya furaha kumpokea askofu wetu mpya. Tunamkaribisha sana na tunamtakia mema katika jimbo la Eldoret. Asanteni sana wanaume wote, tumefurahi sana.
Haya.
Mata, Kristo mata, Eldoret mata, Kitale mata, Turkana mata, Lokichoggio mata, Lodwar mata, Kakuma mata, Kalokol mata, Lopur mata, Lokichoggio mata, Lerera mata, Roli mata, Rabain mata, Mandago mata, Roli mata, Ejoka kuja, Anako boyoko, Papaya, Papaya, Mata, Roli mata, Mata, Toi mata.
Eldoret Diocese. Tupige makofi. Anabusu ardhi ya Eldoret, makofi. Anabusu ardhi ya Eldoret, amekubali kwa furaha kuwa mwananchi wa jimbo la Eldoret. Anasali, anashukuru Mungu. Asante kwaya. Basi baada ya hiyo nitakaribisha sasa Dean wa Majengo Deanery.
Kwa hivyo askofu mteule anapoweka sahihi, anapoingia katika mji huu na jimbo la Eldoret, baada ya hiyo tutamkaribisha Apostolic Administrator Askofu Maurice Anthony Crowley aweze kutuongoza kwa sala.
Ee Mungu Mwenyezi, mchungaji wa milele wa waumini, unayalihuisha kanisa lako kwa namna nyingi na kuongoza waumini kwa mapendo. Tunakuomba uangalie mtumishi wako Mheshimiwa Askofu Dominic Kimengich ambaye ametuma kwa watu wako kwa jimbo la Eldoret. Aongoza badala ya Kristo kundi lako ambalo kwao amekuwa mchungaji wao, na kwa kuwa mwaminifu kwa mwalimu wa mafundisho ya kanisa, kuhani wa mambo matakatifu na anayewatumikia waamini kwa mapendo yako makuu. Umjalie roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na uchaji, ili kwa uaminifu alivyoongoza watu aliokabidhiwa aweze kujenga kanisa la kisakramenti hapa duniani. Tunaomba haya kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Kwa hivyo baada ya sala, Askofu Kimengich ametualika tuweze kumtumikia Bwana kwa furaha, tuweze kupata wimbo stanza moja, tumtumikie Bwana kwa furaha, kisha tuweze kupata nafasi hapa ili tumruhusu askofu kuingia kwenye gari lake, kisha atatokea juu, tuelekee mpaka pale barabara ya kwenda Cherangany, askofu aweze kubariki mji wa Moi's Bridge, kisha tuendelee tukielekea pale kanisani. Wanakwaya, tafadhali tupate wimbo kwanza, vigelegele na sigalagala.
Ili baraka yako, baraka ya jimbo hili la Eldoret ianzie hapa Moi's Bridge na ienee kila mahali, ili watu wako wapate nguvu, wapate uhai, wapate uzima, wabariki biashara yao, ng'ombe zao, watoto wao na kila kitu. Jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amina.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Aende akiangalia space. Mtu asiingie tena. Ende.
Ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu Kristu, kwa kulipia dhambi zetu na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima.
Makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima. Kwa ajili ya mateso makali ya Yesu, utuhurumie sisi na dunia nzima.
Duniani na kutuongezea huruma yako tena na tena, ili tusaidie tusije tukakata tamaa hata mara moja. Haidhuru tukumbane na majaribu makubwa kiasi gani, bali tuweze daima kuzielekea na kuzishika amri zako kwa matumaini na kutimiza mapenzi yako matakatifu ambayo ndiyo huruma yako mwenyewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, mfalme wa amani na huruma, aishie na kutawala nawe na Roho Mtakatifu, kwa pamoja mkituonyesha huruma daima na milele.
Furaha basha bashasha, jukwani tushabisha, vijana toka St. Teresa of the Child Jesus Moi's Bridge, chini ya uongozi wa Father Peter Kishure. Tumerudi, tumerudi tena na askofu, twende kazi. Ya mgambo imelia, masikio ya tegeni, inalolalilia muhimu lenye thamani, muhimu kwetu insia Wakatoliki jamani, Eldoret twajivunia baraka zake Jalali. 2017 nyayo zetu ziliganda, huzuni tele si haba, ukawa kwetu mkanda, kwa majonzi ilijibeba, dayosisi tukakwenda. Kwa hakika wetu baba alikuwa kashakwenda. Dunia ilitikisika kwa kuachiwa chambara, Wakenya walisinyika, kifo chake kuwakera. Amani alidumisha, Kenya ikawa imara, vitabu aliandika akilenga Kenya bora. Elimu alidumisha, miradi kasisitiza, afya alihakikisha, ufisadi kalemaza, jimbo letu kasafisha, kuhakiki yake ruwaza.
Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Aye.
Mola ailaze roho yake mahali pema penye wema. Maulana karidhia kwetu kutuletea, na leo twahadithia baba aliyetulea. Glory twajivunia, kwetu haki ilitetea. Mungu takukirimia na dhiki takuondolea. Mungu muumba wa vyote, maombi yetu kajibu. Wanajimbo tusisite kumlaki tabibu Askofu Dominic Kimengich. Tutakwenda fungate kwa sala atutibu. Karibu baba askofu, jimbo letu twakupenda. Mchapakazi hachoki, sifa zake twazijua. Logo alizihakiki, dindini amezitangua.
Nakuru alisadiki na kwetu ametiwa. Karibu Baba Askofu, jimbo letu twakuombea. Naeleza kwa sufufu, wala sina masihara, isipokuwa nasifu na wachafu kuwakera. Ujio wako askofu ni kubwa kwetu ishara. Karibu Baba Askofu, jimbo letu takulinda. Sisahau saratani ya ufisadi kutibu, wewe sauti yetu, sisahau kuwajibu watoto hata watawa wajua we mkarimu, yatima na wanyonge wamepata mtetezi. Karibu Baba Askofu, jimbo letu twakuombea. Tamati tumefika, jamvi letu twalikunja. Saint Teresa of the Child Jesus Production by Chrisantus Wekesa. Shura.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Kristo. Ningependa nichukue nafasi hii kwa niaba ya parokia hii kuwakaribisha nyote hapa parokia ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, na kwa njia ya kipekee kumkaribisha Askofu Mteule Dominic Kimengich. Jumapili tulisherehekea sikukuu ya neno la Mungu, na somo la kwanza lilikuwa ni tumaini kwetu. Isaya alisema ya kwamba kabila mbili za Naftali na Zabuloni zitauona mwanga wa Bwana, na mwanga huu utapatikana katika nchi ya Galilaya. Katika Injili ya Mathayo, Yesu akaja, hakuanza kazi yake Yerusalemu, hakuanza kazi yake Nazareti, alianzia kazi yake Galilaya. Mji huu wa Moi's Bridge wengi hawaujui, wengi hawajafahamu, wengi waliuliza Moi's Bridge iko wapi? Lakini unabii wa Isaya umetimia, mwanga umefika. Nchi ya Naftali na Zabuloni imeuona uso. Na leo tuko hapa, askofu amefika na hajaanza kazi katedrali, hajaanza kazi Kapsowar, ameanza kazi katika mto wa Nzoia hapa Galilaya, ili unabii wa Isaya upate kutimia. Kwa hivyo nashukuru sana na najivunia sana na wakaribisha wageni wote walioalikwa, wasioalikwa, watu wote ambao wamefika hapa. Na hapa Moi's Bridge tunamkaribisha Baba Askofu Mteule Dominic Kimengich, Baba Askofu wetu msimamizi Maurice Anthony Crowley, tunamkaribisha askofu kutoka Ufilipino, tunakaribisha wote viongozi wa kiserikali, na ningependa kwa njia ya kipekee kuwashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, ambayo imeongozwa na His Excellency Jackson Mandago. Mungu akubariki sana, asante sana. Na pengine kwa kifupi tu, kwa sababu tuna program ndefu sana, nilipenda sana kwa sababu askofu wetu hatatumikia tu kanisa letu, ningependa kumkaribisha mkuu wa mapasta wote, Pastor Njogu, aje kusema jambo moja kwa niaba ya madhehebu mengine. Kwa hivyo kabla
Kimengich na askofu wengine wote, viongozi wa serikali, mabibi na mabwana na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Reverend David Njogu, nafanya kazi na ushirika wa Kenya Assemblies of God hapa Moi's Bridge, mwenyekiti pia wa wachungaji, na kwa niaba ya Wakristo wote wa Moi's Bridge nimesimama hapa leo nami kumkaribisha Askofu Kimengich, kwa sababu hatakuwa tu si askofu wa kanisa la Katoliki, ni baba yetu sisi wote. Tukifika kwake hatuwezi fungiwa milango, tutafunguliwa na atatuombea na kuzungumza kwa niaba yetu. So karibu sana Moi's Bridge. Najua wakati mwingine tutakuwa pamoja, tutakuwa na nafasi. Bwana akubariki. Na kama vile Father umesema, tumebarikiwa kwamba askofu ameanza kazi mahali hapa. God bless you. Mungu abariki Moi's Bridge na nchi yetu ya Kenya. Mungu abariki kanisa Katoliki. Bwana awabariki.
Baba Askofu wetu mteule ambaye tumempokea leo hii, Bishop Dominic Kimengich, Baba Askofu ambaye amekuwa askofu msimamizi wa jimbo letu, Askofu Maurice Anthony Crowley, mapadre na watawa, pamoja na viongozi wetu tukiongozwa na gavana wa kaunti hii ya Uasin Gishu, Mheshimiwa Mandago, gavana wa kaunti ya Turkana, Mheshimiwa Nanok, mbunge na wabunge wote na viongozi wote ambao tumejumuika pamoja na Wakristo wote, tumsifu Yesu Kristo. Mimi niko na maneno mawili ya kusema kwa niaba ya Wakristo wote wa jimbo letu la Eldoret. Jambo la kwanza ni kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Alisikiliza sala zetu, tukaomba kwamba Mwenyezi Mungu tupe sisi mchungaji, baada ya kukaribisha Baba Askofu mwenda zake Korir katika mikononi mwake mtakatifu. Na hivyo basi tunaambia Mwenyezi Mungu asante, na tunajua kwamba Askofu Dominic ni zawadi kwetu sisi zote. Hivyo basi Mwenyezi Mungu asante. Na ya pili, Askofu Dominic, Wakristo wote wa jimbo hili la Eldoret kutoka kaunti ya Nandi, kaunti ya Uasin Gishu na kaunti ya Elgeyo Marakwet, sisi zote tunakukaribisha. Karibu, karibu nyumbani. Tumpigie makofi, vigelegele. Karibu sana. Tunakupenda na tumefurahi sana.
Teule, msaidizi Crowley na askofu mgeni, mapadri wenzangu, watawa wote wa kike na kiume, wa Kristu, hamjambo. Nasimama hapa kama nikisimamia wenzetu ambao wako kwa msafara na Vicar General wa jimbo la Lodwar. Mimi nimefanya kazi na Baba Askofu karibu tangu alipoteuliwa kama askofu kule Lodwar, karibu hizo miaka 10. Na niko na furaha siku ya leo katika heshima hii ya kumleta yeye hapa pamoja na wale wenzetu ambao wako hapa, mapadri wenzangu ambao wengine wako hapa, tusimame. Na Wakristo pia wako wengine hapa, lakini msafara mkubwa uko kwa barabara kwa sababu tulikwama kwa baraka ya mvua kule Ortum. Ndio sababu hatukusherekea kwa namna ya style yetu, lakini hata hivyo bado wakikuja tutameongea na Baba Askofu tusherekee. Letu ni kwa niaba, of course, county government kulikuwa represented na His Excellency Nanok pamoja na MPs wetu. Tumekuja nao hapa kwa sababu ya baraka ya Baba Askofu Dominic ambayo mmesema kwamba ameanza kazi katika parokia hii. Na naomba Wakristo, Baba Askofu wenu huyu ambaye yuko hapa atafanya kazi kwa bidii, mkimpatia nafasi, mkiombea yeye kila wakati, na jimbo hili litakuwa mbele zaidi. Na sisi tukiwa kule Lodwar tutazidi kumwombea kwa sababu alianza kwetu, na tutawaombea ninyi Wakristo muendelee naye vyema zaidi, mpende na mchunge ili awe na afya ya mwili na roho, ili awatumikie nyinyi nyote na ainue imani hapa. Kwa hivyo Mungu awabariki na asanteni kwa makaribisho yenu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana Bishop Dominic Kimengich, Bishop ambaye amekuwa akishikilia Bishop Crowley, Wakristo wenzangu, gavana wa jimbo hili na gavana wa kule Lodwar. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele.
Basi kabla sijasema moja mbili, tuko na members of the county assembly wa area hii, wacha niwakaribishe. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina ni Philip Meli, area MCA. Karibu sana askofu wetu Dominic Kimengich. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Naitwa Mheshimiwa David Tarus Butuk, nikiwa mwakilishi wa Kapkures Ward kwa niaba ya Wakristo wa Matunda Parish. Father Bishop Dominic Kimengich, karibu sana. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina mimi ni Mheshimiwa Edwin Maraswa, Mheshimiwa MCA kutoka kule Simat Kapseret, Uasin Gishu County. Bishop Reverend Kimengich, karibu Eldoret. Asante.
Askofu wetu mpya Dominic Kimengich, Askofu Crowley na askofu wetu kutoka Philippines, Vicar General wetu ni wa Lodwar, mapatri wetu, watawa na Wakristo wenzetu. Mimi naitwa Nicholas Talam, Mheshimiwa Soi katika kanisa la St. Charles Lwanga, parish mpya ya Soi, chini ya Padri Thomas Kigen. Ni furaha yetu kukaribisha askofu katika jimbo letu la Eldoret. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Asante sana Bishop wetu Reverend Kimengich, Bishop Maurice Crowley, Bishop mgeni, viongozi tukiongozwa na His Excellency Jackson Mandago, Wakristo wote. Kwa majina ni Mheshimiwa Gideon Koech, MCA wa Nandi Hills kutoka parish ya Nandi Hills. Bishop, tunasema karibu, karibu, karibu sana. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa MCA Joel Rukut na represent Kipsomba Ward kwa niaba ya Wakristo ambao wanatoka parish ya Soi na Siwa. Nachukua hii nafasi kumkaribisha Reverend Bishop Dominic Kimengich na kuambia karibu sana katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mgeni wetu wa heshima ya siku ya leo Bishop Reverend Dominic Kimengich, Bishop msimamizi Crowley, Bishop ambaye ametutembelea kutoka Italy, Vicar General wa Lodwar na Vicar General wa hapa jimbo la Eldoret, mafadha wote, viongozi tukiongozwa na Excellency Governor na Excellency Nanok, Wakristo ambaye ni Wakatoliki na wale wengine wamekuja kuona sherehe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Josephat Lowoi, Leader of Majority wa Uasin Gishu County Assembly na pia MCA wa Karuna Meibeki Ward. Bishop, tunakukaribisha hapa jimbo la Eldoret. Tulikuwa tumemiss sana hiyo jina Bishop, sisi ndio tulikuwa tunajulikana. Karibu sana, kuja utuendeleshe kiroho.
Kwanza kabisa tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Jina langu Janet Sitienei Rotich, mbunge wa Turbo Constituency. Nimekuja hapa niweze kukaribisha Bishop wetu, Bishop Dominic Kimengich. Karibu sana Eldoret Diocese. Tumekuja pia ili kwa niaba ya watu wa Turbo tuweze kukukaribisha tele tele hapo kule Turbo, mahali tuko na parishes karibu tatu. Kwa hivyo uko na watu wengi kule Turbo, tunakukaribisha sana. Tunataka kuambia Mwenyezi Mungu asante kwa kutupatia bishop. Wakati ule mwingine tulikuwa tunalia, na tunataka kushukuru pia Bishop Crowley kwa kushikilia sisi, hatukubaki mayatima mpaka wakati huu anapostaafu, na Mungu akatupatia Bishop Dominic Kimengich. Karibu sana Bishop, wacha Mungu ishe na mambo yale mengine ambayo mwenda zake alikuwa ameziweka katika roho yake. Mungu akubariki unaposhikilia hii inaitwa Diocese ya Eldoret. Asante sana Bishop.
Sijali Bishop huyu ni Jefferson kama mimi, so hajui hii.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa niaba yangu na Wakristo watu waandae wote, Bishop, nimekuja kukaribisha wewe officially kule kwetu. Mimi nimesikia kutoka Mheshimiwa Kositai kwamba hapa ni mlango wa kuingia kwa diocese. Kwangu kule ni mwisho wa diocese hii. Mimi naomba Bishop uanze kazi kule mwisho ukikuja pande hii ya juu. Otherwise, sina maneno mengi, nimekuja tu karibisha Bishop na kusema karibu, karibu sana. Asante sana.
Thank you very much. I think you can.
Asante sana mheshimiwa mwenzangu, Bishop wetu Kimengich, magavana ambao wako hapa wakiongozwa na rafiki yangu Mheshimiwa Mandago, His Excellency Governor Nanok, na wajumbe wote na senator ambaye pia naona hapa, Deputy Governor, na watu wa Soi, watu wa jimbo hili. Mimi kwa majina naitwa Jeremiah Ekamais Lomorukai. Mimi ni mbunge wa kule Loima, mahali ambapo sio Kenya. Sasa sisi sasa leo tuko Kenya. Jambo la pili, kwenu kwa watu wa hapa Soi na watu wa jimbo la Eldoret, sisi watu wa Turkana bado tunalia kwa sababu tulikuwa tumezoea bishop wetu, kwa sababu alikuwa mtu wa bidii zaidi, lakini kwa sababu ni kazi ya Mungu alikuwa anafanya, pengine shingo upande tutasema tu aendelee na nyinyi. Jambo la pili, mimi ninakumbuka bishop huyu kwa sababu ya mambo mawili. Mambo yetu na majirani kule Turkana, yeye alisimama imara na sisi na gavana wa Turkana na viongozi wote, akahakikisha kwamba mipaka yetu kumepatikana amani. Jambo la pili, namkumbuka zaidi kwa sababu wakati fulani, wakati gavana wetu Nanok alikuwa na issues na wabunge, wakati zile alisimama katikati ya wabunge wa national na watu wa county, akahakikisha kwamba amani imepatikana mpaka tukakaa pamoja kama marafiki. Jambo la mwisho, mimi sioni kama kuna jambo ninyi mlikuwa mmepoteza. Korir alikuwa mtu mcha amani, mtu wa amani zaidi, lakini pia leo mmepokea mtu wa amani, mtu ambaye anajua kupigana na ufisadi, mtu ambaye anapenda watu na rafiki ambaye hakupenda zaidi mambo ya mursik. Alikuja huko akapenda topetokon, nyama ya kule kwetu. Kwa hivyo hapa sidhani kama atazoea sukuma na mambo mengine. Kwa hivyo mulishe vizuri, muweke kama vile tulikuwa tumemweka vizuri, nadhani atakuwa anarudi siku baada ya siku. Asante na Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Caleb Kositany, mbunge wa Soi. Baba Askofu mteule Dominic Kimengich, Baba Askofu Maurice Crowley rafiki yetu, Baba Askofu mgeni wetu, mapadri, watawa, viongozi wenzangu tukiongozwa na gavana wa Uasin Gishu, wana CMA, wana CWA, Youth, wana PMC, tumsifu Yesu Kristo. Happy New Year. Happy Eldoret Diocese. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa ujio wako na kwa kuteuliwa kwako Dominic. Tumekupenda hata kabla uje. Tunataka tukukuhakikishia kwa niaba ya watu wa Nandi County kwamba tunakukaribisha, tutafanya kazi pamoja nawe, usikuwe na wasiwasi. Nataka tu nimkumbushe mjumbe wa kutoka Lodwar Diocese, Jeremiah. Baba Askofu ana kitu inaitwa Catholic Missionary Stomach. Yeye ata adjust. Mimi kama mama Mkatoliki ninakuhakikishia tu kwamba tutakuombea. Unajua tu kazi unayokuja kushikilia si kazi ndogo, na nataka tu nitaje kwamba tunatumainia kwamba ile baraka ndugu za Rebeka walitoa kwake alipokuwa anaandamana na watumishi kwenda kwa mume wake Isaka, ya kwamba may your offspring take the gates of your enemies. I pray that your coming to Eldoret Diocese, you will be that offspring that will take the gates of the enemy. God bless you.
Okay, wacha nichukue nafasi hii ni mwalimu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa Baba Askofu, Baba Dominic Mengich, Baba Askofu Crowley, mapadri wote, viongozi na Wakristo, Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. Hii ni siku ya kipekee, tumekimbia kutoka Nairobi tufike Moi's Bridge kwa ajili ya kukaribisha Baba Askofu. Baba Askofu yetu leo ni kukukaribisha sana. You are very much welcomed in Eldoret Diocese. Ndugu yangu amesema kweli, mimi ni mama ya AIC, lakini wamama wa Catholic waliponiambia weka hii juu, nikasema lazima niweke leo kwa ajili yako, kwa sababu jina lako Baba Askofu imetangulia kufika kwako. Tumesikia habari njema, tumeambiwa yale ulifanya Turkana, na tuliposikia hata nilijiambia kumbe ilikuwa haki petroleum ya Kenya ianzie Turkana, kwa sababu ya upendo ile ulionyesha watu wa Turkana, kwa sababu ya ile kazi ulifanya. Tumeambiwa unapenda maneno ya education sana, and we can tell you you have come to the right diocese where we believe in that. I just want to tell my brother kutoka Turkana kwamba tutamlisha sana, atang'ara, na saa ile atakuja kwenu hamtajua ni yule Father Kimengich. Leo asubuhi niliongea na waumini kutoka one member kutoka Baringo, walisema kesho watakuja kutujulisha huyu askofu alizaliwa wapi, kwa sababu ile historia ilitangulia, tulipatiwa habari kwamba askofu, wewe ni the first Catholic father in the whole of Baringo County. So we thank God for you. God is not a man of a man that he should lie, and the calling that he gave you when you were in Baringo as a loner Catholic father is what he's going to use you for. I want to assure you we are going to be with you. Tutakuwa na wewe, tutafanya kazi na wewe. In this county, we have a wonderful group, ecumenism, as they call it in the Catholic, where pastors from different churches come together. Na tunahitaji hiyo kwa sababu moja, kwamba tukiwa hata viongozi tunahitaji maombi kutoka makanisa zote, tunahitaji advices and guidance kutoka nyinyi. So we can only tell you Father, our Bishop, that you are welcome. Feel free, guide us, teach us, tell us whenever we go wrong, correct us, because that is what Bishop Korir was. Mungu abariki sana.
Aya, asante sana Professor Kamar. Where we are as Kenya, we are not in a good place. Let's stop lying to each other. We are more divided than we have ever been. The country is tense. There's an animal called BBI moving around, which a lot of people don't understand. Some people are saying it's good, some people don't understand it. Pray for us so that this nation may move forward with peace. We may move forward with a lot of humility. And when you are saying your prayers, members of the clergy, pray especially for us politicians, that we may be honest with ourselves, that we may be truthful, that we may be men of our word. Nikisema nakupenda, kweli nakupenda. Nikisema wewe ni rafiki, kweli wewe ni rafiki. Nikikuita ndugu yangu, kweli wewe ni ndugu, wewe ni dada. So that we may move this country forward and leave it in a good place for the future generations. Jeremiah Bishop amesema ati huko ulikuwa umezoea nyama na sio mursik na
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Baba Askofu, kwanza wacha niombea wa msamaha, wamekuja kukanyaga mahali ilikuwa askofu anasimamia, na sio Wakatoliki wamejitayarisha, wala hawajaenda kwa chuo yoyote ya theolojia. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Tukaribisha askofu wetu kwa shangwe na vigelegele. Baba askofu wetu, kwa niaba ya Wakristo wa kaunti hii, wa Katoliki na wale wa madhehebu mengine, tunakukaribisha katika Diocese ya Eldoret na katika kaunti zetu za North Rift, na tunakuambia Baba Askofu, tumefurahi kwa uteuzi wako kwa sababu tulikuwa tumeomba kwa muda mrefu. Ya pili, nishukuru askofu wetu msimamizi Bishop Anthony Crowley kwa sababu kwa miaka miwili ametuhudumia kama diocese bila kuchoka, na mnajua jimbo la Eldoret ukiongeza na jimbo ya Kitale, hiyo ndio inaweza kuwa ile regional government, nasikia watu wanaanza kuongea. Kwa hivyo Baba Askofu Crowley, tunasema shukrani. Sisi kama Wakristo wa Diocese ya Eldoret tuna furaha nyingi na pia nafasi ya kushukuru. Kabla niseme machache, niruhusu nialike rafiki yangu gavana wa Elgeyo Marakwet, Engineer Alex Tolgos, ambaye ni Mkristo wa Katoliki, lakini kwa sababu ya hii maneno ya siasa kula sakramenti imekuwa tabu.
Basi nashukuru kwa sababu Gavana Mandago anafuatilia sana mambo ya Katoliki. Baba Askofu mteule Dominic Kimengich, Baba Askofu msimamizi wa jimbo hili Anthony Crowley ambaye pia ni askofu wa jimbo la Kitale, Vicar General, mapadri wetu wote pamoja na viongozi wa kanisa, viongozi kiongozwa na Gavana Mandago, rafiki yetu Gavana Nanok, waheshimiwa wote pamoja na Wakristo. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. God is good and all the time. Bas, asanteni. Kwanza maaskofu wetu, nataka niombe msamaha, nimechelewa kidogo. Nilikuwa nafikiri nitafika mpaka nimkaribishe askofu anapoingia jimbo hili la Eldoret, lakini nashukuru Mungu ambaye amemleta baba askofu mteule wetu kutoka kule Lodwar Diocese mpaka amefika siku ya leo. Kwa hivyo yangu kwa niaba ya watu wa Elgeyo Marakwet ambaye ni kaunti moja ambaye iko katika jimbo hili la Eldoret, nataka kusema karibu Baba Askofu, karibu Eldoret Diocese. Jambo la pili, nataka nichukue nafasi hii kwanza kushukuru Baba Askofu ambaye alikuwa ambaye anasimamia jimbo hili la Eldoret, Bishop Crowley. Really want to appreciate the work that you've done to us since the time we lost our beloved Bishop Korir. Mimi nataka kusema kwamba sisi kama watu wa Eldoret Diocese hatukuweza hata siku moja kuona kwamba kuna pengo, kwa sababu ile kazi ambayo Bishop Crowley alifanya, alifanya na roho yake yote. Na nataka kusema kwa Wakristo wote wa Kitale Diocese, tunataka kuwashukuru kwa sababu mulikubali na mkatupatia bishop wenu akasaidiana na akasaidia sisi katika sehemu hii. Nafikiri wakati ama Bishop Crowley aliweza kutembea Elgeyo Marakwet, tulijaribu kuhesabu, hatuwezi kumbuka ni mara ngapi. Hata juzi wakati tulikuwa tunafungua mwaka mpya, yeye aliweza kufika sehemu ile wakiandamana na askofu wetu mteule. Kwa hivyo tunashukuru na tunasema tuko tayari sasa kuendelea na askofu wetu mpya, na sisi kama serikali za kaunti tunataka kuhakikishia askofu wetu kwamba tutafanya kazi pamoja na ile kazi ambaye kanisa Katoliki kupitia kwa askofu kwanza, askofu mwenda zake Korir alifanya kazi mingi sana, especially upande wa Kerio Valley kwa mambo ya amani, na yeye alikuwa anafanya Elgeyo Marakwet, kaingia kule Baringo ambaye tunajua ni Nakuru Diocese, mpaka upande ile ingine ya Turkana. Kwa hivyo askofu wetu mpya, wewe uko, najua uko na uwezo ya kuendeleza hizo kazi na utakuwa unatembea, na nafikiri sasa Gavana Nanok tuko na bahati kwa sababu tuko na askofu ambaye tukiongea mambo ya kule Kerio Valley anaelewa upande wa Turkana, anaelewa upande wa Baringo ambaye amezaliwa, na atakuwa upande hii ya Elgeyo Marakwet ambaye atakuwa anafanya kazi. Kwa hivyo sisi tunakuunga mkono na tunasema tuko tayari kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo yangu leo ilikuwa ni kufika hapa kwa niaba ya watu wote wa Elgeyo Marakwet ili tujumuike wote kuweza kumkaribisha askofu wetu mteule. Na kesho pia tutakuwa kule Eldoret. Wakristo wengi wamesema hawatafika hapa, lakini wanatungoja kule Eldoret, na kesho pia tutakuwa katika hiyo sherehe. Kwa hivyo mimi nafurahi, na hata leo mambo ya siasa na nini vile Mheshimiwa Caleb amesema hatutaongea. Hata mimi kwa hii mambo ya BBI nimeomba ruhusa niweke break leo na kesho, kwa sababu mimi ni Mkatoliki na nilisema nikifuata mambo ya BBI na hii mambo ingine, Bishop anaweza nitoa kwa kanisa alafu mambo yangu iharibike.
Baba Askofu Dominic Kimengich, Baba Askofu Crowley, Baba Askofu ambaye ametembelea jimbo hili, mapadre wote, mapasta wote, wenzangu wanasiasa, Governor Tolgos, Governor wa eneo hili, wabunge wote mlioko, Kristo wote wa jimbo hili, jimbo la Turkana, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi nazungumza kama Mkristo Mkatoliki na pia gavana wa jimbo la Turkana, ambapo bishop wenyu Bishop Dominic Kimengich aliweza kukaa nasi akishikilia jimbo hilo kwa miaka 11. Leo asubuhi nimeambatana Na viongozi wengi kutoka Turkana na Wakristo wengine walishikwa na barabara. Maji iliharibu ile area Ortum, hawangeweza kupita asubuhi kabisa, lakini wengine wamefika na wengine wako njiani. Tukimsindikisha bishop wetu kuja kupokelewa na Wakristo na viongozi wote wa kanisa letu la Katoliki katika jimbo hili la Eldoret. Kwa kweli sisi ambao tumeweza kukaa naye kwa miaka 11, wakati Pope alipotangaza yeye ndiye ameteuliwa kuja katika jimbo hili, kindani nilisema hapana, kwa sababu sikutaka Bishop Kimengich atuondokee, kwa sababu tumefanya mengi pamoja na tulitarajia atakaa kaa kidogo ili tuweze kuendesha mambo mengi ya Wakristo pamoja na wakaaji wa sehemu ya Turkana. Lakini kwa sababu amri ya Pope ni amri ya Mwenyezi Mungu, tulikubali na tukasema tutakuja hapa tumsindikishe ili aweze kuanzisha kazi hapa, na pia to thank Bishop Crowley kwa ile kazi amefanya kushikilia hapa, na najua akiwa bado akiwa Kitale, katika jimbo la Kitale, bado tutaendelea kufanya kazi pamoja naye kwa karibu, tukiwa tunaombea Mwenyezi Mungu awezeshe pia jimbo la Turkana lipate bishop mwingine mpya. Kwa miaka 11, na nilipoteuliwa mimi mwaka 2013, jambo la kwanza ambalo Bishop Kimengich alinikujia, aliniambia anataka kanisa jimbo la Lodwar lifanye kazi na serikali ya kaunti, na tukajadiliana mambo ya maji ambaye yanashika wananchi wa chini, tukajadiliana mambo ya afya, mambo ya mahospitali, na tukaweka mkataba wa MOU na kanisa la Catholic liendelee kututumikia na kushikilia kazi ya afya katika mahospitali 14, na hiyo MOU inaendelea mpaka saa hii. So Bishop Kimengich, on behalf of that honor, we will continue with that MOU with the Diocese of Lodwar, because the job that is being done is good, and as the county government will continue providing all the support that we've been providing to make sure that service continues.
Kama ni kuunganisha ama kutounganisha ni wanasiasa. Kwa hivyo wacha tuombee wanasiasa ndio nchi ipone. Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo ni pamoja na mimi Baba Askofu, kwa sababu najua nilikuwa nimejipanga kwenda nyumbani, lakini hii kitu inaitwa BBI imeanza kuniweka pepo ingine ya tano fresh, na sikukuwa nayo. Nilikuwa nimepanga kabisa kwenda nyumbani na kwenda kufanya kazi nyingine, lakini sasa unaona vile hii mambo ya siasa inaweza lete mambo yenye haikukua. Kwa hivyo wale watu wanahitaji kuombewa sana, nyinyi wa Kristo, sio nchi. Ombea viongozi wa nchi ya Kenya ndio wawe na moyo wa kutaka Kenya hii iende mbele, wawe na moyo wa kushawishika kutaka umoja ya Wakenya kwa hali na mali na kwa roho yote. Kwa hivyo mimi nataka kusema karibuni sana. Kesho Wakristo wote tunaalikwa kule seminary kwa uteuzi wa askofu wetu wa Diocese ya Eldoret. Na miongoni wetu Baba Askofu tuko na wazee Council of Elders ya Kalenjin, ya Miot, na wako pale, simameni hawa.
Watu hamjambo ninyi nyote, watu wote wa Mungu. Lakini unajua kila mtu nasema yeye nasema kuwa nasema maneno machache, but kila mtu najua mimi nasema maneno machache. So la kwanza mimi nasema na askofu mpya wa Eldoret, Karibu nyumbani, kwa sababu unajua mimi nilikuwa katika Eldoret kwa mwaka mingi, so karibu nyumbani. Na la pili, mimi napenda kusema na mapadri, masisters na watu wote, kazi yangu ilikuwa rahisi hapa, and kwa sababu nini anajaribu kunisaidia. And mimi nasema asanteni sana kutoka kwa moyo wangu. Na tatu, mimi nilisikia wanasiasa kama kawaida wanasema BBI, ndio, lakini leo uliangalia, sisi tulipita bridge hapa, watu wa hapa wamepokea sisi na mikono miwili. Asanteni sana kufuata nyayo zao, asanteni.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Basi kwanza ningependa kumkaribisha mgeni mmoja ambaye anatoka mbali sana. Yeye ni askofu wa jimbo moja kule Philippines, karibu China. Kwa hiyo ningependa welcome, come here. Jina lake ni Askofu Melvin Meseda, na kwa watu wa jimbo la Lodwar, jimbo lake ambayo inaitwa San Jose Antique iliweza kutupatia mapadri wawili ambao wanafanya kazi kwa parokia ya Kaikor. Alafu pia amekuja na mapadri wengine wawili ambao watatusaidia kuanzisha parokia mpya ya Kalen. Kwa hiyo yeye ni rafiki sana wa jimbo letu la Lodwar, na wakati alipoteuliwa kuwa askofu, mimi nilienda mpaka kwao ili niweze kumshukuru yeye, na ilikuwa ni njia moja pia ya kuomba tuongezee mapadri wengine. Kwa hiyo amekuja kurudisha hiyo mkono aliposikia kwamba kesho mimi I'll be installed kama askofu wa Eldoret, basi alikuja ili kuwa pamoja nasi na pia apate nafasi ya kwenda kuwatembelea wale mapadri ambao wanafanya kazi kule Kaikor na kutuletea wale ambao watafanya kazi kule Kalen. So, Your Excellency, you are most welcome. You can greet our people.
I would like to congratulate you all for the new shepherd God has given you in the person of Bishop Dominic Kimengich. I was fortunate enough to have been able to attend the welcome ceremonies at the bridge, and I saw a multitude of people looking forward to their shepherd. I saw in your faces the joy of finally having found a shepherd, because God will not let his sheep go on without a shepherd. And so, this is a joyous day today as you and I welcome our new shepherd. Congratulations to the Diocese of Eldoret, and my prayers for you, Bishop Dominic.
God bless you. Mahali mimi natoka kuna hatua katika maisha, na kuna yule mtu ambaye anaitwa Torisiot. So kama mtu ni Torisiot, hawezi kusema maneno yoyote mpaka kesho. Sasa ndio nitaongea, nitapata sauti kesho.
Lakini hata hivyo, yangu ni kuwashukuru sana Wakristo wa jimbo la Eldoret. Kweli mmenionyesha upendo wenu, na mimi nitahakikisha kwamba niko tayari kufanya kazi kama vile tuliweza kufanya kazi na Wakristo wa jimbo la Lodwar, na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu ninajua kwamba ile kazi ambayo marehemu Askofu Korir alifanya na mahali ambapo aliachia hiyo kazi, nitakazana sana kufanya kuendesha hiyo kazi iende mbele, hasa hiyo kazi ya kuwaunganisha watu wa jimbo la Eldoret, watu wa Kenya kuwa kitu kimoja. Na ni vizuri tumekuwa hapa Moi's Bridge kwa sababu ni daraja ya kuwaunganisha watu ili wawe kitu kimoja. Na pia kama vile mama David Governor alisema, mimi nikiwa Mkatoliki, I have a Catholic stomach. Kwa hiyo nitakunywa mursik, nitakula mokimo, nitakula ngoko na nini tena yote, ukali ya wimbi. So that is how to be a Catholic, kwa sababu maana ya Catholic ni kwa watu wote. Sisi hatubagui, hatuangalii kama huyu ni wa dini fulani ama ni wa lugha fulani. Sisi ni familia moja ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutafanya kazi pamoja na kila mtu ili jimbo letu la Lodwar, Eldoret liweze kweli kuendelea mbele. Na nilipokuwa kule Lodwar nilijifunza mambo mengi sana, na ningependa kuwashukuru watu wa Turkana kwa vile walinikaribisha, nikawa mtoto wao, tukafanya kazi pamoja. Na kama vile MP wetu Jeremiah alisema, kule tulikuwa na kazi nyingi sana, hasa kazi ya amani, kwa sababu tunapakana na watu wa Uganda, watu wa South Sudan, watu wa Ethiopia, na kule kuna changamoto sana kwa mambo ya amani, na tulijaribu sana kuwaleta hawa watu ili tuweze kuishi kama familia moja ya Mwenyezi Mungu. Lakini kitu ambacho kilikuwa ninaumiza sana moyoni ni tulipotazama upande wa Kenya tukielekea upande wetu wa hapa, tulikuwa tunaona bado hatuna hiyo amani kati ya majirani yetu, na hiyo ndio jambo ilikuwa inanihuzunisha sana. Ningeelewa labda watu wa Uganda, watu wa South Sudan, watu wa Ethiopia, lakini singeweza kuelewa kwa nini sisi kama wana Kenya bado tunaishi na bado tuko na shida kama hizo. Kwa hiyo ombi langu ni kuomba kama vile gavana wangu Nanok alisema, tutashikana mikono kuhakikisha kwamba watu wetu wanaishi kwa amani. Jambo ambalo mimi najivunia ni kitu kimoja. Askofu marehemu Korir alikuwa padre wa kule Nakuru. Mimi pia nilikuwa padre wa kule Nakuru. Na kuna askofu mmoja ambaye alikuwa ni baba wetu wakati huo, ambaye sasa ni mstaafu, Ndingi mwana wa Nzeki, ambaye alikuwa anajaribu sana kuhakikisha kwamba watu wa Kenya wanaishi pamoja. Kwa hiyo yeye ndiye alitufundisha sisi vile tunafanya kazi. Kwa hiyo ndio nikasema hiyo ni jambo ambalo tutajaribu sana, nitajaribu sana kuhakikisha kwamba kweli katika jimbo letu na katika Kenya yetu nzima tunaishi kama ndugu na dada wa Yesu Kristo, familia moja wa Mungu, watu wote wakiwa kitu kimoja. Kwa hiyo jambo la mwisho tu ni kuomba, na nimesema hii kwamba wale ambao wanaendesha mambo ya BBI wakumbuke hii BBI ilianzia wapi? Ilikuwa kwa nini tulikuwa na BBI? Kwa nini tulikuwa na handshake? Kwa sababu tulikuwa na shida. Kwa hiyo ndio tunasema hii BBI ilikuwa inatakiwa kuwa anza ya kuwakutanisha watu wote wa Kenya waishi kama ndugu, waweze kufanya kazi pamoja.
Lakini vile sasa inaelekea inagawanya watu kuliko kuunganisha. Hiyo tu ndio naomba wanasiasa tutafakari na tuone, kwa sababu hata hii mambo ya BBI labda hata iangaliwe polepole, Wanakenya waunganishe kwanza kuwa kitu kimoja, alafu baadaye tuone siasa ya 2022. Lakini tukichanganya namna hii, naona itatusumbua na haitakuwa mzuri sisi tukiwa Wanakenya. Tumsifu Yesu Kristo. Nilisema mimi ni Torishot, so sina mambo mengi. Mungu awabariki.
Kwa hivyo tunafika tamati sasa. Askofu Crowley, asante sana kwa kazi ambayo umefanya katika jimbo letu. Tunakuomba sana Mungu azidi kukubariki. Asante. Thank you very much. Zawadi ya pili tutamwalika Askofu mteule Dominic, ishara za silaha za kazi. Tea, tea, solo, tea. Haya, wanaume wanapatia kofia. Haya basi, asante. Tutamkaribisha askofu aje hapa mbele, kisha waweze kuleta njiwa. Amani, amani, amani. Tunda la furaha, mavazi yako. Amani, amani, amani. Tunda la furaha, furaha, furaha. Upole, upole, upole. Ni tunda la upole, upole, upole. Ni tunda la Shuka Roho Takatifu wa Mungu, rije mavazi yako. Shuka Roho Takatifu, tukawie mavazi yako. Shuka Roho Takatifu wa Mungu, tukawie mavazi.
Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mpate baraka ya Mungu ili muendelee vizuri katika maisha yenu, na mkipata nafasi kesho tukutane kule seminary. Sawa sawa. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana, Mungu awabariki. Nimefurahi kuona wanafunzi wengi sana na Wakristo wote. Kwa hiyo Mungu awajalie baraka, awape nguvu katika masomo yenu. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Karibuni tuone. Bariki. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nimefurahi kuwaona na asante kwa maombi yenu. Mungu azidi kuwabariki. Kesho tukutane kule. Sawa sawa. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Asante sana, mkae na amani, eh?
Tupatie baba paroko Padre Wasonga aseme karibu ili iweze. That's the parish priest Padre Wasonga.
Haya, Wakristo, Baba Askofu Dominic Mengich, tunafurahi sana hatimaye umeingia kwetu. Tunafurahi kwamba Mungu amekuweka na tuna furaha kwamba umekubali wito huu wa kuja kutuchunga kama mchungaji, mtumishi wa Mungu katika area zetu. St. Jude's Huruma imekukaribisha unavyoona. Sauti hii imewashikilia tu kwa shangwe. Sasa hapa niko na viongozi wachache, chairman wamekuwa nawe tangu kule, treasurer wetu, viongozi wamechanganyika hapa na St. Jude's Huruma tunakukaribisha. Utakapokuwa umesettle hivi tayari tunakukaribisha hata huko.
Asanteni sana Wakristo wa parokia yetu ya Huruma. Mungu awabariki. Mungu mwenye huruma awabariki. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba Askofu Ibu Majengo. Majengo Parish, kwa hivyo tupatie nafasi asalimie, atubariki. Baba Askofu, nakuomba uwabariki. Baba Askofu, nakuomba uwabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana Wakristo wa Our Lady of Assumption. Mungu awabariki na kesho tukutane. Sawa sawa. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.